Antony Blinken ambaye ni waziri wa mambo ya nje ya Marekani amejitahidi sana kuweza kufanya mgogoro ambao unaendelea kati ya Hezbollah pamoja na Israel, lakini vile vile kati ya Israel pamoja na Hamas kuweza kutamatika, lakini jitihada zake kama vile zimeweza kugonga mwamba. Mimi naitwa Georgina Mwatatu, ungana nami mwanzo mpaka pale ambapo nitaweza kutamatisha. Oktoba 7 imekuwa ni siku ya kihistoria kwa sababu tukumbuke Oktoba 7 mwaka jana kundi la Hamas liliweza kufanya shambulio baya sana katika nchi ya Israel. Ni shambulio ambalo limekuwa la kihistoria katika nchi ya Israel, lakini vile vile pamoja na Palestina. Ni katika shambulio ambalo limeweza kufanywa ambapo hata waziri mkuu wa Israel, namzungumzia Benjamin Netanyahu, hataweza kulisahau. Na vile vile tuliweza kuona katika shambulio hilo ambapo watu zaidi ya 1200 waliweza kupoteza maisha, lakini tukaweza kuona kundi la Hamas likiweza kuwachukua watu mateka 250. Na katika hilo shambulizi lilikuwa ni shambulizi baya kwa sababu kipindi ambacho kundi la Hamas limeweza kufanya shambulizi kusini mwa Israel, na kipindi hiko taifa la Israel alikuweza kukaa kimya, alikuweza kunyamaza kwa siku hiyo hiyo, na wenyewe wakaweza kulipiza katika upande wa Hamas pale Gaza. Na vile vile siku ya Oktoba 7 mwaka huu ambayo ilikuwa ni siku ya Jumatatu, tukaweza kuona raia wa Israel lakini vile vile pamoja na raia wa Palestina ambao wanaishi katika nchi ya Ujerumani waliweza kufanya maandamano ya amani katika miji mbalimbali pale Ujerumani, ikiwemo ni mji wa Berlin ambao unapatikana Ujerumani. Tunasema ilikuwa ni maandamano ya amani kwa sababu kila mmoja anakumbuka kwa namna yake tofauti. Lakini kitu cha ajabu na cha kushangaza vile vile, katika maandamano haya ambao wamesema ni maandamano ya amani, kuna vurugu ambayo iliweza kutokea katika mji wa Berlin ambapo wanasema kwamba raia wa Palestina waliweza kuwashambulia askari polisi ambao walikuwa wameweza kuongozana nao katika maandamano hayo. Na vile vile wanasema walikuwa wanarushia chupa pamoja na mawe. Kwa hiyo kutoka kuwa maandamano ya amani mpaka kama maandamano yenye ghasia ndani yake. Na vile vile kuja kuangalia maandamano haya ambayo yameweza kufanywa katika nchi ya Ujerumani, lakini vile vile hata hii leo wabunge wa Umoja wa Ulaya kwa umoja wao waliweza kutumia dakika moja kuweza kuwakumbuka wahanga ambao waliweza kupata shambulio hilo la Oktoba 7. Ukija kuangalia ni shambulio ambalo si zuri, kila mmoja linamgusa kwa namna yake, sio tu katika upande wa Israel lakini hata katika upande wa Palestina pamoja na ulimwenguni kote. Tukisema kwamba kuna matukio ambayo yametokea mabaya sana ambapo hata waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu anakuwa akikemea sana, ni pamoja na shambulio ambalo lilitokea mwaka jana ambapo tunasema shambulio la Oktoba 7, lakini vile vile hata shambulio la Iran ambalo limetokea tu hivi juzi ni shambulio baya vile vile. Ni matukio mawili ambapo tunaweza kusema kwamba Waisraeli hawataweza kuyasahau. Ukija kuangalia ni mashambulio ambayo yameweza kupoteza nguvu kazi nyingi sana kwa watu wa Israel na vile vile yameweza kuharibu miundombinu mingi sana katika upande wa Israel. Sasa tunaambiwa kwamba Israel wameweza kutuma wanajeshi wake wa ardhini kuweza kuvamia upande wa Hezbollah. Na hii inaonyesha kwamba Israel bado inaendelea vile vile na msimamo wake kwamba vita bado itaendelea kati ya Hezbollah pamoja na Hamas. Katika mkutano ambao uliweza kufanyika pale nchini Marekani, ambapo ulikuwa ni mkutano ambao uliweza kukutanisha mataifa mbalimbali lakini vile vile viongozi mbalimbali wakubwa wa dunia. Mojawapo ya vitu ambavyo alikuwa ameweza kuzungumza ni kuhusiana na huu mzozo wa vita ambao unaendelea kati ya Israel pamoja na Hezbollah, Israel pamoja na Hamas, lakini vile vile pamoja na nchi ya Iran. Na tumeona kwamba ni mgogoro ambao viongozi mbalimbali wa dunia waliweza kwamba kusisitiza nchi ya Israel iache kufanya mashambulizi katika upande wa Gaza, lakini vile vile katika nchi ya Lebanon. Hii imekuwa ni tofauti katika ule mkutano ambapo kwa mara ya kwanza tuliweza kumuona ambaye ni balozi wa Israel aliposimama katika mkutano ule na kusema kwamba ni mkutano wa kinafiki, na alipofika kipindi ambacho waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alihitajika kuweza kuzungumza na yeye kwamba kitu gani ambacho kitaendelea, labda jitihada zipi ambazo ataweza kuzifanya ili kuweza kukomesha vita kati yake yeye pamoja na Iran, lakini vile vile Hezbollah pamoja na Hamas. Kwa upande wa Benjamin Netanyahu aliendelea kupigilia msimamo wake pale pale kwamba vita itaendelea. Kwa hiyo kwamba ule kusema kwamba labda kuna kipindi ambapo labda mashambulizi ya Israel Kwa Hezbollah yataisha? Hapana. Lakini labda vile vile mashambulizi ya Israel kwa Hamas yataisha? Ni hapana. Tukumbuke tu ni kwamba yeye kwa upande wake Benjamin Netanyahu anasema kwamba yeye anapigana na kikundi cha Hezbollah ambacho ni kikundi cha kigaidi, lakini hapigani na Lebanon. Na kwa upande wa Gaza vile vile anasema anapigana na Hamas ambao yeye anawaita ni kundi la kigaidi na hapigani na nchi ya Palestina. Kwa mambo yamekuwa ni mengi sana, na hii inafanya mataifa mbalimbali yaweze kumuona kama vile waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu anakosea. Kila mmoja ana maoni yake au kila mmoja ana kitu ambacho labda anapendekeza katika huu mzozo ambao unaendelea kati ya Hezbollah na Hamas na nchi ya Israel. Na hii imeweza kumwamsha sasa ambaye ni kaimu mkuu katika kundi la Hezbollah Naim Qassem, ambapo yeye amesema kwamba mgogoro ambao unaendelea kati yake yeye, yani amezungumzia kundi la Hezbollah pamoja na Israel, ni mgogoro ambao hautaweza kuisha. Na amesema kwamba imeweza kuchukua mwaka mmoja sasa tangu ambapo mgogoro huu wa vita uweze kuendelea kati ya nchi ya Israel pamoja na Hezbollah, akisema kwamba hii katika kipindi hiki cha mwaka mmoja inawafanya wao kuwa na nguvu zaidi, na wasema bado hawajachoka. Tukumbuke tu kwamba kuna taarifa ambazo zimetoka hivi karibuni ambazo zinasema kwamba wanajeshi wa Israel tayari wameshaweza kuingia katika upande wa Hezbollah. Na hii inaonyesha kwamba katika hizi pande mbili zote hakuna nchi hata moja ambayo imeonyesha kwamba imekata tamaa au wanataka kufanya mazungumzo ya amani huu mgogoro wa vita uweze kuisha. Na katika kipindi hiki ambacho Israel imeweza kuvamia Hezbollah, imeweza kutuma wanajeshi wake wa ardhini katika upande wa Hezbollah, imeweza kuwainua Wairani ambapo wamesema wameionya Israel kwa kufanya tukio hilo katika upande wa Hezbollah, wamesema kwamba waweze kurudisha majeshi yao nyuma. Ukija kuangalia katika hii mizozo ya vita ambayo inaendelea, unakuja kuona kwamba Israel ndo ambaye amesimama peke yake. Kwa ukija kuangalia upande wa Hezbollah, yupo Hezbollah, Hamas pamoja na Iran. Hao wanaonekana wanashirikiana kwa ukaribu zaidi tofauti na upande wa Israel. Mimi naitwa Georgina Mwatatu, nikwambie tu kama usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.